Nchini wameitaka serikali kutatua changamoto ya mfumuko wa bei, wakisema umeathiri Wakenya wengi hasa katika uwekaji akiba. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa vyama vya ushirika nchini Daniel Marube amesema kuwa hali hiyo imechangia pakubwa kupanda kwa gharama ya maisha na uchumi kuathirika. Aliongezea akizungumza huko Mombasa wakati wa kongamano la wajumbe wa chama cha ushirika cha Bandari, wadau katika sekta ya vyama vya ushirika wametakiwa kuwekeza katika miradi inayolenga kuongeza mapato huku hasa katika sekta ya kilimo na uchumi wa bahari na vile vile maziwa humu nchini.
Which we know is happening in the country, and also with also the taxes that the government has introduced, like the SHA and the levy, that has also made the loans uptake to be slightly low. Although people are taking loans, but the amount, they are just taking loans for consumption. Very few people are taking loans for development.
For the SACCOs to grow, we need both political and economic stability. Without political stability, our businesses are affected. And when you have very high inflation, for example, and high cost of saving, cost of living, it has a direct impact on our savings.
Wakulima kutoka kaunti ya Kirinyaga wanajivunia ongezeko la mavuno.